Asante sana Mheshimiwa Spika, nami kupata nafasi ya kuchangia mpango huu wa tatu tunaouendea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mpango unaandaliwa kulikuwa kuna malengo hasa waliyafikia. Kwanza kulikuwa kuna mambo kama manne, ninaweza kwa sababu ya muda nitayataja: viwango vya juu vya maendeleo ya viwanda, lakini pia ushindani, maisha bora na utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kutimiza haya malengo kulikuwa kuna viashiria. Kwa mfano, walisema kuwekeza kimkakati katika viwanda vya nguo za pamba pamoja na mazao ya mboga mboga. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii katika nchi ya Tanzania na hasa nikizungumzia nyanda za juu kusini, wanalima mazao ya mboga mboga, wanalima mazao ya biashara, lakini hatuna soko la uhakika. Ndugu zangu hapa wamezungumzia maafisa ugani. Leo hii ukienda mkoa wa Mbeya utakuta wakulima wanalima kutokana na wanavyosikia kwenye mikeka au kwenye vikao vya chini wanavyokaa, na wala sio kwa utaalamu. Leo wanakuambia zao la chai ni zao ambalo linauzika duniani na hatujawahi kusikia chai imeshuka katika soko la dunia, lakini hakuna afisa kilimo anayekwenda kuwasaidia wakulima wa chai. Leo chai inauzwa shilingi 200 kwa kilo wilaya ya Rungwe, lakini ukienda Njombe chai inauzwa shilingi 500 kwa kilo, ukienda Lushoto chai shilingi 500 kwa kilo. Ni nchi moja, serikali moja, bei tofauti. Tumelilalamikia hilo na tunaendelea kuuliza kwa nini tuna bodi ya chai inayofanana, bei zinaenda tofauti, uchumi unakuwa uendi sawa, watu wa Mbeya wanapata kidogo, watu wa Lushoto wanapata zaidi. Tunaomba serikali na hasa Wizara ya Kilimo isimamie swala hilo. Leo hii kuna mazao ya vanila. Mkulima anaamua kulima vanila kwa sababu jirani yake kalima vanila, anaambiwa kilo moja ni 400,000. Sasa tunataka maafisa kilimo waende waambie wananchi kama ni kweli hiyo bei ipo kwenye soko, badala ya watu kuambiana na kuwa na vikundi vya kuambiana zao hili linalipa, lakini mwisho wa siku akilima vanila kwa miaka miwili soko anakuta shilingi 50,000 na ametumia gharama kubwa. Tunaomba Wizara ya Kilimo isimamie swala hilo, liache lisaidie wananchi wasifanye kilimo cha makundi au kusikia kwenye redio mbao, ifuate mfumo wa serikali kwa kupitia maafisa wetu wa kilimo kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia biashara ya ushindani, leo hii tuna bandari ya Dar es Salaam. Ni bandari ambayo Mungu ametupa, wala hatujaitengeneza, ipo. Lakini leo bandari ya Dar es Salaam kama tusipofanya kwa umakini kama wananchi wa Tanzania, Beira inachukua wateja wetu wote, wanapeleka bandari ya Beira, watapeleka bandari ya Afrika Kusini. Hivyo tunaomba viongozi wetu ambao mmesomea mambo ya marketing, tujitahidi kusimamia biashara yetu ili bandari yetu ya Dar es Salaam iendelee kupata wateja na wateja wasitukimbie, kwa sababu vile viwango vinavyowekwa, mtu akienda Beira anapewa labda siku 21 ndipo anaanza kulipia mzigo wake. Ukija kwetu mnawapa siku 14. Ni lazima tuwe wajanja na kufikiria kwamba wanaotuzunguka Mombasa na wengine hawapendi maendeleo ya Tanzania. Hivyo basi viongozi wajifikirie kujiongeza, wahakikishe tuna wale wateja ambao walikuwa wanapitia bandari yetu hatuwapotezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la viwanda, huwezi kuzungumzia viwanda ukaacha kilimo. Leo hii tunahitaji kupata malighafi kutoka kwenye kilimo ili viwanda vyetu viweze kupata malighafi hapa hapa nchini. Ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishe kwamba kilimo hasa mbolea na pembejeo zinafika kwa wakati kwa wakulima. Lakini nilizungumza hata hotuba iliyopita, bila utafiti hatuwezi kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwekeze kwenye utafiti. Nilisema last time kwamba tuna chuo cha Uyole ambao wao ni wenzetu wamesomea mambo hayo. Tuna SUA na asubuhi umezungumza. Hawa watu wa SUA wajikite kwenye utafiti ili kusaidia watu wetu na kilimo chetu tupate mazao ya kutosha ili aweze kusaidia kwenye viwanda na tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa, swala la utalii. Leo hii tuna majirani zetu wa Kenya. Sisi tuna vitu vingi sana vya utalii, lakini kuvitangaza tumeweka bajeti ndogo sana ili kujitangaza. Leo hii mikoa mingi sana ina vivutio, lakini kaskazini Ndio inaonekana na vivutio vingi kwa sababu serikali imewekeza huko zaidi. Kuna vivutio vingine ni vidogo. Ukienda sehemu za Njombe unakutana na bustani ya Mungu, unakutana na maua mazuri. Tujitahidi kueleza watalii wetu kwamba hata huko pia wanaweza wakaja na uchumi ukaongezeka. Tuna daraja la Mungu sisi kwetu Rungwe. Je, watu wetu wanafikaje? Ukienda kwenye daraja la Mungu, miundo mbinu kufikia ni kilomita 5 kutoka barabara kuu, lakini mpaka ufike barabara ilijengwa na Mjerumani mpaka leo hakufikiki. Mheshimiwa, viwango vya kutoza watalii. Nimerudia mwanzo, nimesema viongozi wetu na wataalamu waende hata kwa upelelezi, wajue Kenya wanafanyaje na nchi zingine wanafanyaje, na sisi tuone kama tunapunguza au tunaongeza kwa faida ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango ulisema uchumi utakuwa mpaka 10%. Ule ulikuwa ni mpango. Mpaka sasa bado hatujafikia. Tunahitaji kukaa na kujipima, ni wapi tumekosea, ni wapi tuongeze nguvu ili tuweze kuhakikisha tunasonga mbele kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengi sana ambayo sisi kama taifa tunafikiri tukisimamia tunaweza tukasonga mbele. Tunazungumzia maisha bora ili Mtanzania wa kawaida asilalamike kusema mnasema uchumi umekuwa, mfuko wangu hauna pesa. Ni lazima mzunguko wa fedha uachiliwe kwa wananchi. Unapomlipa mkandarasi kwa wakati, mama ntilie atawauzia wale wafanyakazi kwenye barabara. Mama ntilie yakishauza chakula atalipa ada ya mtoto, pesa zitakuwa mfukoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kulipa madeni kwenye halmashauri zetu, tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye maeneo hayo.
Unasikia imeshaita tayari.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
asante.
Sasa.
Kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.